Karibu mtazamaji kwa taarifa za michezo. Tangu kupandishwa daraja hadi katika ligi kuu ya kandanda humu nchini mnamo mwaka 2009, klabu ya Sofapaka imekuwa ikitoa upinzani mkali kwa vilabu vikubwa kama vile Gor Mahia, Tusker na AFC Leopards. Japo ilikumbwa na matatizo msimu uliopita na kusababisha kuondoka kwa wachezaji wengi, wasimamizi wa timu hiyo na pia wachezaji wanaamini kuwa itarudi kileleni hivi karibuni. Mwanahabari Abula Ahmed anatuelezea maandalizi ya timu hiyo.
Kikosi cha Sofapaka kinajipiga msasa kikijiandaa kwa msimu mpya mwaka 2016. Batoto Bamungu kama anavyojulikana walinyakua ligi kuu mwaka 2009 walipokuwa angali malimbukeni, lakini tangu wakati huo taji hilo limewakwepa. Sofapaka walipoteza zaidi ya asilimia 70 ya wachezaji mwisho wa msimu uliopita, ikabidi waingie sokoni na kusajili wachezaji wapya 25.
Tumekuwa tukitayarisha timu vilivyo kulingana na ile uwezo ya Sofapaka kwenye ligi ambao si kitu geni. So tayari ya wachezaji ambao tuko nao hapa tumeona wako na zile quality nzuri sana kwa pre-season yetu. Wakati huu tumejisukuma vizuri, ndio tulianza kwa kuchelewa, lakini tumejaribu kujikaza zaidi.
Miongoni mwa wachezaji hao ni aliyekuwa mlinzi wa Mathare Edgar Fighter Ochieng ambaye amerejea baada ya kuihama timu hiyo mnamo mwaka 2013 na Frederick Kentil kutoka Nakuru All Stars walioshushwa daraja. Lakini tegemeo kuu litakuwa kwa wachezaji wazoefu kama vile Wycliffe Opondo, ikizingatiwa kuwa wengi waliosajiliwa ni wageni na chipukizi.
Morali iko juu, morali iko juu sana. Juu hii ni wiki ijayo ndio ligi inaanza, na mpaka sasa ukiangalia watu wanangojea wiki ije.
Is my principles as a coach and my philosophy, and for sure that experience we have always to finish among the top 3 in the league. And of course, in any situation, I think as a coach, always I have to make it better in every league that I face each year.
Mkufunzi David Ouma alichukua hatamu mwezi Agosti mwaka jana baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha Sam Timbe. Ouma atasaidiwa na John Baraza.
Yeah, for me it's not nothing strange. Maybe everybody now is looking at the transition of John Baraza as my deputy coach. I did this since 2013. He has always been undergoing coaching programs, individual coaching programs with me. And of course, I'm really confident with him being my deputy coach.
Sofapaka ambao walimaliza msimu uliopita katika nafasi ya tatu wakizoa alama 47 watawaalika Ushuru tarehe 13 mwezi Februari katika mechi yao ya ufunguzi. Japo watakosa wachezaji waliokuwa nguzo muhimu msimu uliopita kama vile Feli Mulumba, Anthony Ndolo na John Baraza ambaye amejiunga na benchi la kiufundi, mkufunzi David Ouma ana imani kuwa sajili mpya watawasaidia kutetea mataji msimu huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.